Polisi limeundwa na kupewa mamlaka na sheria jeshi la polisi na huduma saidizi mwaka 53. Katika kulinda usalama na raia na mali zake, jeshi la polisi limegawa majukumu yake katika idara mbalimbali kama vile idara ya upelelezi wa makosa ya jinai, kikosi cha usalama barabarani, kikosi cha ghasia na ufundi na kadhalika. Hapo awali makosa ya usio vitendo vya ukatili ya vilipelelezwa na kushirikiwa na makosa mengine ya jinai. Lakini baada ya makosa haya kuongezeka, lilikuja wazo la kutenganisha ili yapelelezwe na askari maalum waliopata mafunzo maalum kwa ajili ya kesi za unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Hii ilipelekea kuanzishwa kwa dawati la jinsia na watoto ambalo hushughulikia makosa hayo tu na makosa mengine yashughulikiwa na idara nyingine. Hapo awali upelelezi wa makosa ya ukatili wa kijinsia ulifanyika ndani ya vituo vya polisi, lakini ili kuboresha utendaji na ufanisi wa dawati iliamuliwa kujengwa jengo ambalo ni kituo cha mahususi kushughulikia kesi hizo tu. Utaangalia kwamba hili ni kituo cha polisi, lakini jengo la ukatili wa watoto limejengwa pembeni ili kuweka privacy na kupata nani ya wale watoto na hata wakina mama. Jukumu kubwa la dawati la jinsia na watoto ni kuhudumia wahanga wanaofanyiwa ukatili pasipo kujali jinsia au umri wao. Kitengo hiki kimeanzishwa baada ya kuona jamii inafanyiwa ukatili na inakosa. Kitengo hiki cha dawati la jinsia na watoto hushirikiana na taasisi mbalimbali kama vile mashirika ya kiserikali, yasiyo ya kiserikali, viongozi wa serikali na kidini. Watu wa dini pia wanasaidia sana makanisani. Makanisani wanasaidia sana kutoa elimu na kushughulikia hizi kesi. Ofisi ya dawati pia hushirikiana na idara ya ustawi wa jamii katika kazi zake za kila siku. Ushirikiano huu hupeleka mashauri yake yanayotokea kuendeshwa mahakamani, na pia wanapohojiwa hapa tunashirikiana na ustawi wa jamii. Huwezi kuhoji mtoto mdogo mpaka awepo afisa wa ustawi wa jamii.
Niwapongeze pia kwa ushindi mkubwa mlioupata, at least mmeweza kuwachukulia hatua na wakafika kwenye vyombo vya sheria wakapata hukumu. Nimeona kidogo tu kachangamoto haka ambako tumeshakazungumza, mimi tumezungumza kule wakati kwenye kikao chetu, masuala ya kumalizia kesi nyumbani. Nimesema bado tutaendelea tu kutoa elimu na mimi bado nalisisitiza hili ni kubwa sana. Unajua katika jamii zetu hizi bado sana sio rahisi kama nilivyosema, tulikotoka kule kwamba mjomba anaweza akamdhuru mtoto wa ndugu yake ilikuwa sio rahisi, lakini kwa mazingira tuliyokuwa nayo ndio haya yanatokea. Kwa hiyo nasema ni swala la elimu, bado tuendelee kuelimisha tu jamii waweze kutoa uelewa na watoe ushirikiano ili vyombo vya sheria vifanye kazi yake vizuri. Otherwise nafikiri nashukuru, maana kuna kaswali nilikuwa nako, naona wakati anatoa taarifa akawa kama ameshajibu kwamba amesema ndio ofisi ndogo, lakini ni lazima kuna privacy. Maana ndo changamoto kubwa ya madawati ya jinsia kwa maeneo mengine niliyopita, unakuta ni hilo, kwa sababu ni matukio mbalimbali kwa kweli yanahitaji mtu awe na nafasi yake peke yake, adili tu na yule mhusika. Sasa kama mtafika, lakini mwenyewe umesema kuna privacy pamoja na udogo, lakini bado privacy kama ipo, mtakuwa mnafanya kazi kwa taratibu kama ambavyo inatakiwa. Swala la mengine nafikiri tumeyazungumza, naomba nisiyarudie kwa sababu viongozi wako hapa wataendelea kuyafanyia kazi, lakini kuna ambalo hapa umeligusia la ilikuwa la uhaba wa watumishi.
Ndio.
Nafikiri pia nalo hili pia tulilizungumza pamoja na vitendea kazi. Nafikiri tulilizungumza. Pale ambapo kuna uwezekano tutaweza kusaidia, pale ambapo hamna nimeachia wenzangu ambao wapo, huwa tunafanya nao kazi tu. Lakini kubwa mi naomba tu niwapongeze kwa maana ya kwamba ni kazi nzuri ambayo mnafanya, sio kote ambayo tumeikuta. Mimi nimekuta, mimi na nyie labda inawezekana hamuwaoni wenzenu, mtajiona nyinyi, lakini mimi nawaona wote. Kwa hiyo nikiangalia naona ni vitu viwili tofauti. Nawapongeza sana na tutaendelea kushirikiana kufanya kazi. Nilikuwa nimetoka kuongea kwenye kikao nikasema watoto hawa ni wa kwetu na kina mama ni wa kwetu, lazima tuendelee kuwalinda. Asante na washukuru sana.